Hiyo Litein Boys au si watoto waliplan hiyo kitu. Mlioshwa mwosho mmoja safi safi, ingine hata inakaa Bella Ciao, Bella Ciao. But hiyo nitakwambia watoto walivunja CCTV hard drive, to be specific, hard drive, si tu camera. They broke into that, they broke into an electronic safe. How did they know all those stuff? Unless they really, it's either see how or they actually really, really plan, like our ni Bella Ciao level, like they planned it so well to the point where it looks unrealistic. And the fact they vandalized so many things, but in such execution where si rahisi upate ni nani. And it's so hard to plan with a group. So, you know high school, well, before plan, kuna wengine ni watiaji, kuna wengine ni mshene, kuna wengine obviously they will blunder there. For them to be that executed to a whole level of precise, like kila mtu ako hivi. Na mmechezwa mmoja wenyu anawacheza. Mmoja wenyu aliosha mosho moja swi.
The situation at Litein Boys is so bad because what do you mean mi nilikuwa nimelala alafu unaniambia nilipe 137,000 juu madogo amechoma sijui nini? Alafu the worst thing ni lazima ulipe ndio uingie shule, bro. Parents watakuwa burden vibaya sana. I feel for them, walai bilai.
Litein Boys, Litein Boys, mmepiga strike yenu juzi safi, sawa? Mkakuwa makamanda, kuna veterinary, kuna chef, kuna musician hapo, kuna dereva. Yaani imagine someone mwenye hata bado hajapata ID na unaona ameinua Scania. Eh? Scania. Yaani huyu hata ni atafutiwe tu kazi ya udereva tu hapa nje. Lakini saa hii umeacha babako, umeacha mamako, ama mwenye sponsor mwenye alikuwa anakusomesha, umemweka wapi? Umemweka wapi? Hiyo hasara sasa hivi mnasikia 137,000. Mzazi amekuwa akilima vipande huku ndiye akusomeshe. Do you know there are some of the people wako hapa nje wanatamani hiyo opportunity ya kusoma? Endeleeni kuleta ujinga. Msisahau hapa nje sasa. Hapo si pale penye ulikuwa unapewa pocket money na mzazi. Ngoja ukuje ukanyage lami ndio ujue kunaendanga aje.
Wazazi wa Litein Boys waliamua wakachoma shule. You know, wazazi wacha, sometimes we sit down and talk. Hii frustration hii mnataka watoto wanataka kuchoma shule, si walimu wataumia, ni wanafunzi. Sasa walimaliza, wali showcase their own experiences, wali showcase their own talents, they showcased on how they let me ask you students, na kama kuna mtoto hapo chuna muulize, if you are in school and you want to be enjoying, you are not schooling. And if you become too comfortable in an institution, then you are not studying. Wewe unatakiwa uende uoe, uolewe. Kuchoma shule si udisappoint walimu. Au walimu wanaenda nyumbani comfortably, wanaendelea kukula mshahara wakingoja renovation ikifanywa. Lakini kumbuka, renovation ikifanywa, mzazi wako ndiye anaumia. Mzazi wako ndiye anaumia, my friend. Hakuna siku mwalimu atakata mshahara hiyo shule ijengwe, lakini mzazi wako.
Timara oh, MC Farao unaenda wapi na bag kubwa na combat. Guys, nilikuwa nadhani ati majenzi wa Nepal ndio wako juu. Kuna Al-Qaeda ama Al-Shabaab wa Litein High School. Bana mimi naenda kujoin. Ndio hii mimi na vitabu zangu, ndio hii mimi na document zangu. I want you guys to teach me. Nimekubali kuwa student. How to start a car, how to start a school bus without a key, how to drive a super metro without a key, how to milk a cow in the teacher's watch, how to get away with CCTV footage. Ba mimi nakwambia watoto ni wakali. Mlembe hata hakuna shule mtajoin. Hizo 134,000 kujeni nao hapa hivi. Kuna academy fulani iko hapa Thika Makongeni inaitwa Mount Kenya Academy. Au wanakubali kila mtu. Hata mnaweza kuwa lecturers huko. Hata mkujeni mkuwe lecturers.
All right, now this video of a Litein Boys High School student playing guitar in the midst of fire has sent shockwaves throughout the country of the kind of rebellion that was going on in Litein Boys. It has also made the administration of Litein Boys very angry, as they now think this was premeditated, because the twist is they allowed them to watch football. They didn't deny them. But again, the parents of Litein Boys must prepare. And they must prepare because every student in Litein Boys will be charged 137,000 Kenya shillings. Now, I went to the calculator and did a rough work. It is estimated that maybe the population there is 1,700 students. 137,000 times 1,700 students will give you a sum of 233 million Kenya shillings. That's enough to make two schools of the same. Two. Let's see how it goes.
Ngoja niulize guys, ni mimi niko maji, ni mimi niko venye niko? Juu story ya Litein Boys ikinifikia ni kama niko drunk. I don't know. Lakini kuna vitu sioni ka ina add up. Strike imefanyika na ilifanywa because ya game. Okay, inaweza kaa. Si ndio? Hii inaweza kaa. Haya. 1 meter ilikuwa kwa nini ya basa? 1 million. So mnaachanga tu pesa hivyo. Shule ndani basa. Kazi yako inaisha saa 10 lakini 1 meter itakaa kwa save. Okay, hiyo day maybe alisema kesho nitapeleka. Haya. So hadi dere hiyo siku akasahau hiyo Scania kutoa ufunguo ndani. Juu inakuwaje vijana wasukume hata kama walisukuma, kwani hiyo basi ilalangi na handbrake? Okay, kama alisahau hiyo siku. Hey, hey. Hatujaona hiyo basi ikiwa imeharibiwa. Kwani ilibebwa hey, hey. Okay. Vijana wakakaa chini, wakapiga strike mpaka wakaitana meeting. Wakaitana board, wamepika mpaka, yani mpaka time ya kupika mayai, kuku, kukama hadi ng'ombe. Hiyo yote. Let's be honest. Either mimi ama hiyo shule kuna mmoja ako jaba. Really? Combination za students ambao wameweza walifanya ile story Litein inaweza kuwa hizi. Apart from common tunajua math, English, Kiswahili, zile combination. Hawa si lazima wanafanya physics na nini na business. Listen, why mimi nimechukua hii na nikasema hivyo, huwezi niambie mtu anafanya CRE, history, geography nini. Ni business and physics. Why? Business, we say division of labor. Aje utakuwa huko ukitoa bus, msee mwingine atakuwa huko safe, msee mwingine atakuwa kitchen, we save time. That is division of labor. Important, make work easier. Mtu una participate mahali uko best fit in. Physics inaingilia wapi? Basi inaweza ikaenda bila nini? Ufunguu. Sawa sawa sawa. Mimi hata nashindwa kiberiti zilitoka wapi? I believe this might be the first and the last for hii generation wote tuko kuona kitu kama hii pale high school juu ijawahi. Really?
137,000 kwani ni affordable housing mnataka kutengeneza? Eh? Wacha kutung'ora bana. Hizi vitu ni vitu za common sense bana. Nyinyi ni walimu, nyinyi sijui ni akina nani, lakini hamwezi panga deal safi. Hamwezi safisha. Sasa mnataka kutuambia ati walikuwa wanatoa do kwa bahasha. Walikuwa wanaiba wakitoa do kwa bahasha. Nani ako na hiyo time? As we all know, sisi wenyewe tumepitia high school. Tunajua mtindo inakuwaga high school ni kuscram. So huwezi niambia ati walikuwa na time ya kufungua bahasha ati wanatoa do. Hiyo ni kutubeba ujinga. Na huwezi niambia ati walikuwa wameshaharibu ma CCTV ama walibeba hizo ma hard disk. Hakuna. Nyinyi ndio mnataka kubebesha wazazi msalaba si yao. Mnataka kubebesha wazazi na ni aje? Acha niwaambie kitu moja. We need actual evidence of what happened, actual numbers of nini zenye zilipotea bana. Hakuna vile unaweza niambia ati mtu mmoja anatoa 137K. Mtu mmoja. Kwani mnataka kutengeneza stadium ama mnataka kutengeneza nini huko? 137,000 each head. Ah, muache utukutupima bana. Kwani mnataka kuomoka? Hata kama ni kuomoka bana. Letieni boys jo, chezeni. Chezeni chini 137K. Ai, alafu upate kuna pero na kuna watoto wawili huko. Unahamisha watoto. Ai, bulanda. Si hata heri ni buy shamba. Acheni ujinga. 137 ni mingi jo.